Spirit ama ile roho ya Raila Odinga itasalia ndani yao, haswa katika masuala ya kupigania taifa hili na kuhakikisha kwamba upo uongozi bora. Rais William Ruto akizungumza amesema kwamba bali tu na Raila Odinga kuwa kiongozi, alikuwa ni mmoja wa wale ambao walihakikisha kwamba wameliunganisha taifa na pia wamepigania demokrasia ya taifa hili. Baadaye pamoja na wageni wetu hapa tutakuwa tukiangazia mengi kuhusiana na safari ya Raila Odinga na pamoja na maswala ya kuhakikisha kwamba tumepata katiba mpya mwaka 2010, baadhi ya yale ambayo alichangia ndani yake. Lakini kwa sasa ninavuka hadi Karen ambapo mwanahabari wetu Sheila Chelangat yupo atujuze kulikoni. Iwapo unatupata Sheila, unaweza kutueleza hali ipo namna gani kutoka upande huo?
Naam, asante sana mwenzangu Liza Mutuku. I am coming to you live from the current residence of the former Prime Minister Raila Odinga, and I can tell you for a fact that the mourners continue to throng this particular place and feel it. And many here, they say that words really cannot describe how they feel. They say they are still in a state of shock, still not able to comprehend truly what just happened this morning in the passing of former Prime Minister Raila Odinga. And right about now, I am joined by some of the mourners who are in this particular place just to give a feel of what they feel and how they can remember this man that has been remembered as the father of democracy here in Kenya. Labda tu ningependa kuanza na wewe mzee, jina lako ni lipi na ungemkumbuka Raila Amolo Odinga, utamkumbuka Raila Amolo Odinga vipi?
Asante sana. Okay. Asante sana kwa majina naitwa John Ochieng. Mimi ni mkazi wa Kibera. Mimi ni mfuasi wa Raila na tena mimi ni Mjaluo. Raila ni kingpin wetu. Tumekuja hapa kwa saa hizi, tuko Karen, tunaomboleza kifo cha baba ambao imetufikia na mshangao mkuu, na tunaomba Mola iturehemu kwa sababu tumepoteza mtu yenye alikuwa anatupigania, mtu yenye alikuwa amepigania demokrasia kuanzia mwaka wa 92 hadi saa hii tumekuwa na baba. Kwa hivyo tunaomba Wajaluo wote sisi tushikane pamoja, tukae na amani tukisubiri yale ambayo yatatokea.
Naam, asante sana. Na pia kuna vijana hapa, labda maoni yenu ni yepi na mtamkumbuka Raila Amolo Odinga vipi?
Kwa majina naitwa Peter Ope. Kwa majina naitwa Peter Ope, natoka Homa Bay lakini sasa niko huku Nairobi kwa ajili ya shule. Mimi kitu naweza kumbuka nayo Raila alikuwa mtetezi wa haki. Hakuwa anafurahia akiona watu wakiteseka. Sasa hiyo ndio kitu tunaweza mkumbuka nayo, na kama ameenda leo ni sawa tu, watu walishasema watakufa, lakini tumebaki huku nyuma, bado tuko na wenye wanaweza endeleza nini maudhui yake. Asante.
Asante sana. Kuna mwingine pia hapa, labda ni kwa nini umefika hapa hii leo na utamkumbuka Raila Amolo Odinga vipi?
Thank you so much. My name is Samo Uma, a resident of Dagoretti South. So actually today the nation is mourning because for a long time Raila has been a political enigma. We also know that for a long time he has been a freedom fighter, and as per now we can also refer to him as the father of devolution and father of democracy. Now today we are mourning, but as a Luo, for a long time he has been the leader of, he has been like showing us the way to follow. Now that he's gone, I would like to ask fellow Luos to remain with a lot of dignity. They conduct themselves well as we the way forward. Actually, I know other people are also watching because Raila, for a long time, being that he used to show the Luos the way, now people are watching to see what is the way next for the Luo people. What is the way next for the Luo Nyanza? Thank you so much, and we believe and we ask for peace to continue prevailing.
All right, thank you very much. And mami, karibia kidogo, labda kwako unahisi vipi hii leo, ni kwa nini umefika hapa na utamkumbuka Raila Amolo Odinga vipi?
Asante. Kwa majina naitwa Naomi Kerubo, najulikana kama Kerubo wa ODM. Mimi ni chair lady elected Ng'ando Ward na chama ya ODM. So mimi kwangu ni kwa ODM, Raila ameacha legacy, sababu mimi siasa yenyewe yenye nimejifunza kwa shule ya Raila Amolo Odinga. Nimekuwa follower wa Raila Odinga since 2007.
As a youth before hata niolewe, and now I'm a women leader. So nime fight for the party. We are here mourning our party leader. Na venye mnajua ODM, tuko ODM at 20. Very soon we were to celebrate ODM at 20 pale Mombasa. Ingekuwa date 12 to 14. Later on ilikuwa ikuwe date 12, ikakuwa postponed to next month, this next month date 12 to 14. Lakini sasa juu baba amelala, hatuoni kaa tunasherekea, ili hali tumekuja kusherekea kulala kwake. Still baba is our leader, hata kama amekufa, mi bado naamini kwa siasa ya baba. Yeye ndiye amenifunza siasa na ninaishi nikimkumbuka milele na milele. Nasema baba alale mahali pema na Mungu atatukutanisha wakati mwingine, Mungu akipenda.
Right, those are the sentiments of the mourners who have reached here, who have come to this particular residence to just mourn the former Prime Minister Raila Amolo Odinga. And Elizabeth Mutuku will be giving you so much more on what is going on at this particular place. But for now, back to you in studio.
Naam, asante sana Sheila Chelangat kwa kusemezana tu na baadhi ya wafuasi wa Raila Odinga hapo katika jiji kuu la Nairobi, maeneo ya Karen. Na Elizabeth Mutuku, nimekuwa nikisikiliza tu baadhi ya kile ambacho wafuasi wake wametaja, wengi wakimtaja kama the father of democracy.